TUAMUSHANE, kijana kaka dada, tuamshane.
Jambo watazamaji wapenzi wa TUAMUSHANE Grand Kivu Production, mbele ya microphone ni Priscilla Bujiriri na sindikizwa na Madeleine Matebura. Tuko kwenye masomo Collège des Anges, tunakiangalia malalamiko ya wazazi na wanafunzi kuhusu premier trimestre. Mengi na zaidi mtaifata, mtufuatilie. Tuko hapa na wanafunzi wa Collège des Anges na bote ni famille moya, watatuambia difficulté gani wanakutana katika masomo.
Ndiyo, mimi ndezipenda shie kwanza hapa kutuko babetu akwake tena mama tutunjo anatunaniaka anatushughulikiaka me atuyamaliza lipa atuyaeneza makaye mametu njo ashajiuliza kisha kufanya na shishi kuna saa tunalalaka njala mama yetu wanamuitaka aenda kufuliane na njo shishi tunabakiaka tu hivi babetu hatuyake kwa shaenda mpaka leo atuyasikiaka manatuambiaka kwa nakuwaka
Na mnasikia dada, na kuhusu premier trimestre eske ushalipa?
sia atuyalipa.
Sawa, nani waloko wako?
Ndiyo hao walikuwa.
Jambo dada, jina yako nani?
Jambo sana. Bulonza Mbonekura. Ndiyo. Mie niko yatima, babangu na mamangu walikufaka, kisha njo niko kwa mwalimu mmoya.
No, ule mwalimu ndio akamata en charge.
Ndiyo.
Na premier trimestre ushalipa?
Hapana.
Jambo dada, jina yako nani?
Jambo sana. Jinangu Lisile Naji.
Lisi. Dada Lisi, eske utaweza tuambia shida gani unakutana kwa masomo?
Shida nakutana babangu alishakufa na mamangu nakwaka njo kwa mwambangu, mjombangu hakwake na kazi na mamangu alishakufa. Mamangu alishakufa na njo nakwaka kwa jamaa yangu, jamaa yangu anaushaka miinzi mbele imalize naendaka kwa mshamba na mwambangu hakwake na kazi na alikwaka munyumba ya kazi wakamfukuzaka ikamwishia na washatuiba na nyumba yetu yetulikwaka mwe kalungula wakatuiba na manguo. Tuko munyumba ya watu wa kupanga, hatujue kwa tutatosha makuta na tukwenda tosha hata za kulipa masomo na samfamisi ya.
Jambo dada, jina yako nani?
Jambo sana. Gloria Charmant.
Gloria, tutatuambia shida gani unakutana katika masomo? Tufasirie kidogo.
Shida mnakutana nayo kunyumba, babangu anakunywaka pombe, hatupatake makuta ya kukula.
Na nyamaza, usilie. Nyamaza.
Shida mnakutana kunyumba, babangu anakunywaka pombe, mamangu mbele apate makuta kulipia masomo anatesekaka, babangu akaendaka mukazi na analewa akamfukuza kazi. Mama akipata makuta tunakula na kama apate tunalala njala.
Kuna mwingine élève wa Collège des Anges atapata kutufasiria shida gani anakutana katika masomo na kunyumba. Jambo dada, jina unaitwa nani?
Jambo. Hizi
Dada Feza, utatuambia shida gani unakutana katika masomo?
shida ni kusolipa masomo kila siku kunifukuza, kila siku kunifukuza kwa masomo juu wazazi wangu babangu aliendaka hakurudiaka tena, tukakia sikia sa alikufaka, tukakosa kuwa na tulipia.
Sauti.
Tata akatuendeleshaka sa tulisha mtroisieme na njo akakosa kutusomesha. Nililipa tu première lakini zingine sijaweza kupata.
Tunapata kusikia dada yetu kidogo anatuambia naye shida gani anakutana kwa masomo na kunyumba. Jambo dada, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Mira Mshagali.
Simire. Da Simire, utatuambia shida gani unakutana katika masomo na kunyumba?
Ndiyo. Mimi japo siku mimi nilizaliwa naona kata
Mazuruakani, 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 Mazuruakani.
mimi mamangu anaenda na kuliana, kisha mama wa kule kwetu wanaenda na msema kisha depuis nizaliwe mimi sana kwa babangu, kisha tunakuwa wawili
Awatulipia, wanatufukuza tu kila siku kumasomo apie sasa tunakuwa na akili sana mlikuwa umi wanatufukuzaka.
Maana auyalipa premier trimestre.
Hapana.
Jambo kaka, jina lako nani?
Jambo sana. Jina langu Ivange Mwaimani.
Irange, utaweza tuambia shida gani unakutana katika masomo? Bon, tufasirie kidogo.
Mi babangu mie anakunywa mawasi na mamangu anauzisha maembe na mbele batulipie masomo inakuwa nguvu, batulipie masomo inakuwa nguvu. Mamangu mbele apate makuta ifo awazi vyote vatatumikisha na tuiyo kama babangu sha atapata makuta tulipia masomo. Naomba na tunakulaka kwanza kwa ngumu, mamangu anaenda nasumbuka na babangu anasumbuka mbele tukule na mbele tulipie masomo.
Sawa kaka. Jambo dada, kwa majina unaita nani?
Jambo sana. Asha Vitenge.
Asha. Asha, tuambie shida gani unakutana katika masomo?
Mimi shida nakutana, babangu anasombaka budongo, mamangu afanye kazi, kukula kwetu ni shida na kutulipia masomo nao pia ni shida. Mamangu mloko akipata kidogo na mama anapata banyongezi.
Maana uyalipa premier trimestre. Merci. Jambo dada, kwa majina unaita nani?
Jambo sana. Fazili.
Dafazili, utaweza tuambia shida gani unakutana katika masomo?
Tulikaka babangu na mamangu, babangu akatuacha mamangu, kisha mamangu anakipata tu kakazi anaenda katumika, anafulianaka manguo tu na batulipia hata premier trimestre, na akipata kakazi ndio tunakulaka.
Maana yake biko na kufukuza yamaliza premier trimestre.
Ndio.
Ah. Tunapata kusikia yengine kidogo ye dada yetu anatuambia. Jambo dada, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Sifa za
Sifa. Bon, Sifa, tuambie gisi unaishi ku masomo na shida gani unapata katika nyumba na ku masomo.
kunyumba babetu aliendaka tungaliki batoto hayarudiaka. Mama anatuambiaka se papa atarudia na tunakosa wa kutulipia masomo, tunakosa wa kutulipia masomo. Mama anatupata franga kwa shida, bakamfukuza kukazi, kumfukuza kukazi akatulipia emwa na njo tena tulipaki, banatufukuzaka kila siku na leo na jana tulipata tu kwa neema ya Mungu kukula na.
Sawa dada, nasikia tunapata tena kusikia ye dada yetu anatuambia. Tunapaswa kuendelea, tutaenda angalia wazazi watatufasiria nao namna gani wanaishi na watoto.
Mazurwakani, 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 Mazurwakani.
Angalia kidogo eleve wa Collège des Anges anatuonyesha kwabo ndio tujue mafasirio zaidi.
Daddy Pro on the beats.
Tunafika nyumbani kwa Sandrine, ni élève wa complexe scolaire des Anges. Tunapata kuona mama yake atatufasiria gisi wanaishi na gisi wanalipia mtoto masomo. Jambo mama.
Jambo mama.
Kwa majina unaita nani?
Jina langu Maombi, ingine Aziza Nzigire. Mbo mimi naishi maisha ya nguvu sana mama.
Ndio.
Mimi naishi maisha ya kuchungiana kwanza manyumba, sina parcelle, sina makao. Kabla sialilia mtu anipatie kondekala na Sandrine, sina fasi. Ingine ya pili, mimi naishi maisha ya kufuliana. Nikienda fulia mtu akinipatia 5000, mimi nakula mo 2000, 3000, mimi naiweka, mimi naibeba kwa masomo.
Ndio.
Antuka maisha iko nguvu sana mama.
Na mtoto wamfukuza kwa masomo kila siku wala ulipata ka kidogo ka kumlipia?
Mbo nikipata ile 3000 francs, mimi naambia mwalimu, mama unisaidie. Juu kimfukuza vile swate ataenda jitupa muruzizi, swate atapotea. Umona mwacha tu. Siku nililupata mimi nakupatia. Sasa si alupata usikuwa na mfukuza. Mwalimu na ananisikia. Bwana mwenye niko naye, niko na bwana na sagi sisi naye.
Nayo niulize.
Umu mwenye niko sina amo bwana. Mimi naishi yatima kwanza, sina mie baba, sina mama. Na watoto mimi nalia nabo ni mayatima. Juu bwana kisha kuzala ako hangaikie mtoto malizala ni yatima tu. Siwezi enda kwa babake na mtoto nimwambie nipatie savo, hakuna. Siwezi mwambie alipie mtoto masomo, ananipiga kanjua akose lijua anaweza nisukumia lijue na nipasa na nivunja hata mgulu wala mkono. Njo nishono mwe niachie tu basi Mungu peke yake anataka.
Ndiyo mama, na nini unalomba kwa wataona hii image na webiko Bukavu ba?
Antuka mimi ndeza furahi sana bakikuwa nanilipia masomo ya mtoto. Banisaidie kabisa kwa ile masomo ya mtoto juu na mie leo wala kesho mtoto wangu na mie yeye atasoma jina yake, ndeza shukuru Mungu.
Yeah, yeah. MD Boy.
Daddy Pro on the beats.
Dragon. Let me cry for my country Congo. Watu wanadai wanacha watoto, chakula ni risasi huku kwetu Congo. Hakuna amani huku ni mateso, hakuna uhuru ni ukoloni, hatuoni nuru giza moyoni. Toka Kasavubu hadi Tshisekedi ni risasi bumbu giza machoni.
Tunafika nyumbani kwa baeleve wa mu complexe scolaire Les Anges. Tutapata kusumulia kidogo na mzazi atuambie shida gani wanakutana katika maisha na kumasomo watoto wanasomaje. Jambo mama.
Jambo sana dada.
Kwa majina mnaita?
Kwa majina tunaitwa jinangu ni Faida Mama Maombi.
Mama, mnaishi aye na watoto wanasomaje?
Watoto abasomake na njala inatusumbua sana, sababu aliendaka tusikie kwenye anakuwaka, hatumsikiake tena. Miaka 4 yote hatumsikiake tena kwenye anasemewa.
Na huko na watoto wangapi?
Watoto 8.
Nane mwako wasa bale bote hakuna mwiko kwa masomo.
Ndio wiko watatu.
Na batatu. Na unalipa aye, uko na kazi?
Mi naendaka fuliana na njo mi napata gisi ndabalipia.
Na unaambia aye wakuu viongozi na watasaidia kidogo, unabambia aye?
Nawaambia banisaidie kabisa juu sina gisi, mimi naishi maisha ya mbaya sana.
Ni
Hapa mimi naishi mnyumba ya watu kwanza, mwenye naye ananisumbua kwanza, iko ananiambia sie nitoke mnyumba yake, kama siende fuliana sipate gisi watoto watakula, nikikosa kwenye ndafula watoto wanalala njala.
na nyumba wasema mwenye naye kwa kufukuza mnalipa ngapi na eske mai iko courant?
Hakuna vyevikwamo, ni hivi hivi tu, na simulipake juu ndio bana iko anifukuza, sipate faranga ya kumulipa.
Na asante sana. Sikie mama yetu anatuambia na wenye wiko na moyo mwema kusaidia watoto na mama, nawakaribisha sana tena sana. Mama, asante sana.
Ndio, merci.
Asante.
Sana kabisa.
Bye.
Daddy Pro on the beats.
Tuzungumzie kidogo na parents watuambie gisi wanaishi na difficulté gani wanapataka. Jambo mama. Mama, jina unaitwa nani? Mama Bulangali. Bulangali, eh? Bon, tuambia shida gani unakutana maisha na watoto wanasoma je?
Shida ya niko nayo kuhusu watoto kwa masomo, watoto minashindwa na kulipia watoto kwa masomo juu sina kazi. Watoto wanafukuzwaka kila itwayo leo, hakuna mavitu ya kubalipia, na wengine hawaendi hata ku masomo, wanaenda tu wanacheza tu muviwanja tu vile juu ya kukosewa na moyen.
Maana watoto walipata premier trimestre.
Abayalipa hata bote gisi unawaona hapa, na wengine nilishabacha wakubwa wabo basi endelee ku masomo, biko tu mumaviwanja tu.
Na kazi gani unafanya?
Mie situmike kazi, ni kuikala tu hapa na saa natoka mimi naenda beba kamzigo soko.
Na baba?
Baba yeye hakuwepo. Take wakinisaidia kulipia watoto kwa masomo ndaweza shukuru.
Asante sana.
Daddy Pro on the beats.
Ni kwa Sifa, mtoto mwanasomea Complexe Scolaire des Anges. Tutapata kuongea kidogo na mama na atatuambia shida gani wanakutana katika maisha na koma anasomesha mtoto. Jambo mama, kwa jina unaitwa nani?
Jambo sana. Zandi.
Mama, utatuambia difficulté gani unakutana katika maisha na gisi ya kusomesha mtoto.
Vyeviko tu pale ni vya nguvu sana kusomesha mtoto juu afike kwele cinquième ni nguvu sana. Walikuwa msomesha ni tate yake akakufa, njo akatoka Uvira akakuya huku. Mi nishamsomesha tu tuseme hii mwaka tu. Mi siamaliza hata lipa na hii moja juu tuilipe ilikuwa nguvu sana, manake ilikuwa kazi ya nguvu.
Na kazi gani unafanya?
Sifanye kitu.
Na nyumba ye iko yako wala unapanga?
Hapa ni kumukwe yangu ndio walinipatia kwanza nikale hapa, sababu tulikuwa kule wakatubomolea makaburi, wakatuomba tukale kwanza huko.
Na baba yeye alienda voyage wala angali tu Bukavu?
Alituambia nenda tafutisha kwa simu hii, hatumuone, hatufanye telefoni hakuna, mimi ndamuongeleshea ako vya vile.
Asante sana na watasaidia kidogo. Nini utakuwa na maneno ya kuambia?
Mi ndeza waambie hivi wale wanaweza saidia, weko na ile nia kusaidia, Mungu awasaidie tu, batusaidie juu tunateseka. Siona upeke mazingira isi kwanza kupata mai hapa ni kazi. Watoto watoka kwa masomo depuis saa walitoka, mimi natoka tafuta mai kule, juu nibatilie ule mai unaona pale. Tukwa mai kwanza ya uchafu ya vile, batusaidie tu sana.
Na courant hakuna?
Ah, hatuna kurayo.
Asante sana. Tunafika kwengine nyumba, tutapata kuuliza mama difficulté gani anakutanaka kusomesha watoto na gisi wanaishi. Mama, kwa majina mnaitwa nani?
Na nkafu.
Mama Nankafwaye. Bon, mimi napenda utuambie comment unasomeshaka watoto na gisi tu mnaishi.
Kusomesha watoto ni shida tu, ndio maana uko naona bamoya basome, unasikia sasa waliacha masomo juu akosa franga, labda kale kashambrete ndio kalikuwa kananisaidia, kisha mwenye aliingia amo iko na maproblème, ndio maana watoto habasomi.
Na hakuna ingine kazi?
Bo, nilikuwa na kazi lakini hivi sina, situmike tena. Sasa mimi nabakilia ni kuuzisha tu hembe. Dadabo mkubwa ule mimi nakwambia kama aliacha masomo, aliingia msecondaire, mpremière, na aliacha juu tu anaona sipate franga kusomesha.
Na papa?
Bababo ni mlevi wa ajabu hivi, seko mpombe anaweza ingia hata msai angia na lewa yake yote.
Na nini utaweza ambia utasaidia kwa hii situation?
Kunisaidia tu kama Mungu anaweza basaidia, banisaidie watoto yangu basome na wapate ile ya kukula ni ya maana tu.
Asante sana mama.
Nafika huku madami, unisaidie kunisemea Daniela asome, ndakuya lipa tu, Mungu atanisaidia.
Eh. Daniela akuye namsemea kesho.
Mungu atanisaidia da.
Asiache masomo.
Aisha acha sana miaka 15 ndio alieneza.
Angali muloko kuacha masomo. Eh.
Na kakake ukumwona napita.
Ah, sikumuona.
Mimi nafika sasa nasikia sasa balimurudisha.
Yo.
Haki hapo usikie.
Tuko tena kwenye domicile ya élève mmoja wa collège, tutapata kusumulia kidogo na mama, atatuambia difficulté gani anakutanaka kusomesha mtoto na gisi wanaishi. Jambo mama, kwa jina unaitwa nani?
Jambo sana dada. Jina langu ni Fikiri Bilingani Ange.
Utatuambia gisi unaishi na gisi unasomesha watoto.
Vraiment maisha mi naishi ni maisha magumu sana tena sana. Kukula tunakula kwa shida, mekwano ushau mahembe bababona nachimbaka mawese.
Masomo nao ni magumu sana.
Na nyumba ni ya kupanga wala ni yako wewe peke?
Tunapanga.
Na watoto bote wanasoma wala mmoja tu?
Baine njo wanasomaka, umoya nilimtoshaka juu nilikosa makuta ya kumwendelesha.
D'accord. Na nini unaambia wapata hii video kusaidia kidogo, nini unawaambia?
Antuka bakuwa batusaidie sana juu bila masomo batoka basome nchi siyo takuwa kesho. Uko nakuta mtoto anaenda ku masomo wanamurudisha depuis banze masomo sikwake hata na kirite hata moya kumukono. Desa nafika msenke sina hata kirite moya zote ziko ku masomo juu sina kusa makuta ya kubigombola.
Na premier trimestre abayalipa.
Habayalipa hata sanfa.
Na merci sana.
Tuamshane, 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 sanaa ya nyumbani isonge mbele.